Poa poa.
Hongera kwa kuwa man of the match.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Unajisikiaje kucheza Azam FC?
Nashukuru Mungu, najisikia faraja na kiangalia nimetoka timu ndogo kuja timu kubwa. Alhamdulillah, sijachukua muda mrefu kuingia katika mfumo. Kiangalia leo mechi kadhaa lakini na goli mbili sasa hivi. Na nimekuwa ni msaada katika mechi ya kwanza, nimeingia nikasaidia timu yangu na leo nimeingia nikasaidia timu yangu. Kwangu ni kitu kikubwa sana.
Umefunga dhidi ya Simba.
Naam.
Hii inakupa alama kiasi gani kwako?
Kwangu ni alama kubwa sana katika, nadhani naweza nikasema katika maisha yangu ya soka leo furaha yangu kubwa sana. Sababu nilikuwa na ndoto siku moja nizifunge hizi klabu kubwa. Alhamdulillah leo nakuja kufunga timu kubwa katika mechi kubwa kama hii. Kwangu ni faraja kubwa sana, historia kubwa sana katika maisha yangu.
Zidane, wakati unacheza Dodoma Jiji, ulikuwa ukitamani na ukijiona kucheza kwenye hizi timu kubwa Tanzania ndani ya miaka mingapi?
Ndio. Ndio. Mimi nilijipa muda mchache sana kwa sababu nilikuwa na juhudi na kila kitu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kile nilichokuwa nakifanya watu walikuwa wananibariki. Unajua ukiwa unaomba dua na watu wengi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakufungulia njia. Na mimi nilijipa ni muda mchache sana kwa sababu kipindi niko Dodoma Jiji nilisaidi miaka miwili. Nilibaki nusu msimu nikasema huu ndo msimu wangu wa mwisho. Kwa hiyo nilipambana na alhamdulillah nikafanikiwa.
Umekutana na Kondoa Boy mwenzako Idi Selemani Nado. Wakati unakuja Azam, unapokea simu ya Azam kuja kutumikia Azam FC. Kitu gani labda ulikuwa unazungumza naye?
Kwanza tulikutana katika timu ya taifa katika Mapinduzi Cup. Namshukuru Mungu tuliweka chemistry nzuri kwa sababu ni mrangi mwenzangu. Kwa hiyo nadhani tulikuwa national team kule tulikuwa karibu sana tunaitana wakai maana yake wa nyumbani. Kwa hiyo nadhani nilivyo siku najiunga na Azam nilimwambia yeye ndo nahisi katika wachezaji wa kwanza kumwambia na baba anakuja Azam. Alifurahi sana kwa sababu aliamini kwamba tumeongezeka wa rangi katika timu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, tuendelea uko wetu, tuendeleza sehemu tulipotoka. Naamini huko tunapotoka wanatuombea dua kwa sababu tunawakilisha Kondoa yetu.
Zidane, vijana wadogo wanakuwa na watu wao wa mfano.
Ndio.
Kwako mtu wako mfano, role model unamaanisha ni nani?
Mimi role model wangu ni Mbwana Samatta. Ndio role model wangu.
Unaziona ndoto za Mbwana Samatta zikitimia kwako?
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia heri. Hata kama sijafikia mafanikio aliyofanya yeye ni makubwa, lakini hata kidogo ambaye njia alipopita yeye, nadhani Mwenyezi Mungu atajalia heri. Kikubwa ni juhudi na kumwomba Mwenyezi Mungu, kinawezekana.
Kila la heri.
Nashukuru sana.